Kwanza ni muhtasari wake. Watu milioni 9 Ukraini hawana umeme baada ya gridi ya taifa kushambuliwa na Urusi. Watu kadhaa wamepoteza maisha kutokana na dhoruba na baridi kali nchini Marekani. Na Argentina yathibitisha kocha Scaloni kuendelea kukinoa kikosi cha taifa. Habari kamili. Kiev. Takriban watu milioni 9 nchini Ukraine wamekosa umeme licha ya jitihada za kurejesha nishati hiyo zikiendelea katika gridi ambayo imeharibiwa vibaya na mashambulizi ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake ya video amesema idadi ya kukatika kwa umeme katika maeneo na muda imepungua, ingawaje bado kunashuhudiwa na upungufu mkubwa wa usambazaji wa nishati hiyo. Ameongeza kwamba maamuzi muhimu yamefikiwa wakati wa mashauriano na wawakilishi wa serikali kuhusu nishati na hali jumla ya miundombinu. Rais Zelensky ameonya juu ya mashambulizi zaidi ya vikosi vya Urusi kushambulia tena gridi za umeme na ameongeza kikosi cha anga tayari kimejiandaa, serikali yake imejiandaa na amewataka raia kadhalika kujiandaa. Washington. Watu kadhaa wamekufa na wengine kuachwa bila ya huduma muhimu Marekani kutokana na dhoruba kali katika msimu huu wa baridi. Kulingana na idara ya afya katika kaunti ya Erie, idadi ya vifo imeongezeka huko Buffalo, New York hadi kufikia 13. Kamishna wa kaunti ya Mark Poloncarz amesema magari mengi yameangukiwa na theluji na yametelekezwa huku mabasi madogo na malori yakikwama barabarani katika mji ulioko magharibi mwa New York. Zaidi ya watu 40 wamekufa nchi nzima katika dhoruba na hali joto katika maeneo mengi ikiwa katika kiwango cha chini zaidi, hatua iliyosababishwa kutangazwa kwa hali ya hatari kwa maeneo mengi huku waokoaji wakikwama kutokana na dhoruba. Kupitia mtandao wa Twitter, Rais Joe Biden ameonyesha masikitiko yake na kuahidi misaada ya haraka na rasilimali katika maeneo yaliyoathiriwa ili kurejesha katika hali ya kawaida.